Mkuu wa wilaya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari amefika eneo la bandari na kuzitaka mamlaka husika ikiwemo mamlaka ya usafiri kuchukua hatua kisheria kwa manahodha waliokiuka utaratibu uliowekwa.
Nyinyi wananchi, mara nyingi sana kwa kawaida hatuoni athari ya jambo mpaka pale jambo likisha kutokea. Na lau kama tungekuwa tunajua sisi leo tusingefika pahala watu 82 kuingia kwenye chombo kile. Sasa tunafanya mzaha wa maisha yetu, matokeo yake tukisha kupata mashaka ndio busara inakuja. Hatuwezi jamani kuenda katika mazingira haya. Taratibu zimevunjwa, na kwa sababu taratibu zimevunjwa lazima tuufuate ule utaratibu uliopo. Ndio mimi nawaagiza watu wa mamlaka wanaohusiana na masuala ya usafiri, taratibu zilizokiukwa na hao wanaojiita manahodha hatua zichukuliwe.
Msaidizi mkuu wa KMKM kamandi ya Pemba Clifford Manyamkama amewataka wananchi kutumia usafiri salama kwa ajili ya kulinda usalama wa maisha yao, huku mmoja wa wananchi aliyekuwemo ndani ya mashua hiyo ametaja sababu zilizowafanya kutumia usafiri wa mashua.
Usifike huku ndugu zangu wananchi, ni hatari sana. Ikitokea zahama ni msiba mkubwa sana kwenye nchi yetu. Wakati viongozi wetu wamefanya jitihada kubwa kuhakikisha chombo kipo, na kama tutakitumia huenda kabisa zile ruti imepunguza, kwa sababu sisi wananchi hatuendi kule, tunatafuta shortcut ya urahisi, lakini huu urahisi utakosti maisha yetu. Maisha yako ukipoteza ndio kusha kazi.
Tumepokea maelekezo ya serikali na vyombo vyote husika vya usafiri. Nadhani sisi kama binadamu tutakuwa tumetia akili, na bila shaka hatutokubali kuwa ng'ombe miongoni mwa wanyama ambao hawatakuwa na maana kuliko sisi binadamu ambao tumepewa maarifa pia ya kufikiri. Yaani lengo langu ni kwamba nihamasishe serikali ili katika njia yoyote ile ya kuwasaidia hawa wananchi hapa. Lengo kubwa pekee ni kuhakikisha ile ruti ya ile boti inarudi kama ilivyokuwa mwanzo, aidha safari tatu au safari mbili.